Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuna watu wameshafariki, wengine wamestaafu na baadhi wamefukuzwa kazi, lakini bado kwenye paroli ya mishahara serikalini wanachukua mishahara yao. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemtaka Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kutowaonea huruma watumishi watakaothibitika kuiba fedha za serikali. Amemwambia waziri huyo awafukuze kazi waonje maisha ya nje. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuna watu wamekwisha fariki, wengine wamestaafu na baadhi wamefukuzwa kazi, lakini bado wanachukua mishahara. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema mashirika yasiyo na bodi pamoja na yasiyo na tija yafutwe mara moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kama kuna waziri ambaye anaendesha wizara ambayo mashirika yake hayana bodi, sitomuelewa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katibu mkuu kiongozi anakumbuka tulifanya tathmini ya mashirika yasiyo chini ya wizara ambayo yanaleta hasara serikalini. Wanalipana mambo makubwa makubwa, lakini hakuna tija kwa taifa. Yale yanatakiwa yafutwe, yanayotakiwa kuboreshwa hii yaboreshwe. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Amesema kama kuna waziri ambaye anaendesha wizara ambayo mashirika yake hayana bodi, atomuelewa. Na taarifa kutoka huko DR Congo, wanajeshi wa Rwanda wametuhumiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwa waliwasaidia waasi wa M23 katika shambulio la hivi karibuni. Jeshi la DR Congo limesema linawakamata wanajeshi wawili wa Rwanda waliohusika na shambulizi lililofanyika Jumatatu katika mpaka wa Rwanda na Uganda. Aidha, Umoja wa Mataifa UN umekuwa ukishutumu Rwanda na Uganda kwa kuunga mkono M23, ingawa serikali zote mbili zinakanusha madai hayo. Ni taarifa kutoka DR Congo, wanajeshi wa Rwanda wametuhumiwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa waliosaidia waasi wa M23 katika shambulio la hivi karibuni. Tukibaki hapo hapo nchini Kongo, mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community Rais Uhuru Kenyatta Machi ameidhinisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa wanachama wa East Africa Community katika mkutano wa 19 wa nchi wanachama. Nchi wanachama wa East Africa Community wanakuwa ni Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na DR Congo. Ni taarifa kutoka nchini Kongo. Mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa mwanachama wa East Africa Community katika mkutano wa 19 wa nchi wanachama. Na taarifa kutoka huko nchini Nigeria, wanamgambo washambulia treni ya abiria na kuteka baadhi ya watu. Watu waliojiamini kwa silaha katika jimbo la Kaduna walishambulia kwa risasi treni iliyokuwa na abiria 1000 na kuwateka baadhi ambao idadi yao bado haijafahamika. Idadi ya majeruhi waliofariki bado haijafahamika, huku vikosi vya usalama vikiendelea kuwapeleka majeruhi hospitali. Aidha, watu wengi wamekuwa wakitumia usafiri wa treni nchini humo baada ya matukio ya mashambulio ya utekaji kuwa mengi katika njia nyingine za usafiri. Taarifa kutoka nchini Nigeria, watu waliojiamini kwa silaha katika jimbo la Kaduna wameshambulia kwa risasi treni iliyokuwa na abiria 1000 na kuwateka baadhi yao ambao idadi yao bado haijafahamika. Na taarifa kutoka huko nchini Libya, wachunguzi wa UN wanasema ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ukiwemo uhalifu dhidi ya binadamu na uvunjaji sheria kukiolelaolela unazua mchakato wa nchi hiyo kuelekea demokrasia ya amani. Kwenye ripoti yake mpya, ujumbe wa uhuru wa uchunguzi nchini Libya umetahadharisha visa vingi vya ukiukaji wa haki za binadamu vinatishia uhuru wa uchunguzi wa juhudi za kusaka demokrasia. Matukio yaliyoshamiri ni vitisho dhidi ya wanaharakati, mashambulizi dhidi ya wawakilishi na mijaji, pamoja na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya makundi yaliyo hatarini, mathalani wahamiaji, wanawake na wafungwa. Ni taarifa kutoka nchini Libya. Wachunguzi wa UN wamesema ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu ukiwemo uhalifu dhidi ya binadamu na uvunjaji sheria kiholelaholela unazuia mchakato wa nchi hiyo kuelekea katika demokrasia ya amani.
Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, serikali imetahadharisha raia wake walioko nchini Urusi kufuatia sheria ndani ya nchi hiyo au kuondoka mapema ikiwezekanavyo kutokana na vitisho vya kuweza kunyanyaswa wakiwa nchini humo. Wamarekani walioko Urusi wametajwa kuwa katika hatari ya kuwekwa kizuizini au kutengwa na jeshi la Urusi kutokana na mzozo unaoendelea katika vita nchini Ukraine. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, serikali imewatahadharisha raia wake walioko nchini Urusi kufuatia sheria za ndani za nchi hiyo au kuondoka mapema ikiwezekanavyo kutokana na vitisho vya kuweza kunyanyaswa wakiwa nchini Urusi. Naye waziri wa mambo ya nje Urusi Sergei Lavrov amesema wanaandaa amri ya rais itakayowazuia raia kutoka Marekani na washirika wake kuingia nchini Urusi. Orodha itajumuisha Marekani na Canada, mataifa ya Umoja wa Ulaya, Uingereza, Ukraine, Uswizi, Norway, Japani, Korea Kusini, Austria, New Zealand pamoja na Singapore. Imeelezwa kuwa hatua hiyo ni kulipa kisasi dhidi ya vitendo vilivyo vya kirafiki mataifa kadhaa ya kigeni kwa nchi ya Urusi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov amesema wanaandaa amri ya rais itakayowazuia raia kutoka Marekani na washirika wake kuingia nchini Urusi. Na katika michezo na burudani, katika ligi ya African Cup, timu ya Simba Sports Club ikijiandaa kucheza gemu yake ya mwisho, gemu itayochezwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya vijana wa Gendarmerie kumaliza katika kombe hilo la shirikisho la Afrika. Simba Sports Club ikiwa tayari mkononi imekwisha jizolea pointi 7, ikihitaji pointi 3 muhimu ili iweze kufuzu na kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Simba Sports Club inamkabili Gendarmerie katika dimba la Benjamin William Mkapa ikiwakosa wachezaji wake baadhi ambao wako katika majeruhi ikiwemo striker Rafael John Bocco. Simba Sports Club game yao itachezwa Jumapili majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, wakiwa wanatupa karata yao ya mwisho kwenda katika kombe la African Federation hilo, Simba Sports Club ikiwa tayari imekwisha jizolea ni pointi 10 mkononi ikiwasubiri yao Gendarmerie. Vijana wakija katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kuwakabili Simba Sports Club, huku ikumbukwe katika game yao dhidi ya Gendarmerie Simba Sports Club iliweza kupata pointi 1 kwa draw ya goli 1-1, na goli la Simba Sports Club liliwekwa kimiani na Bernard Morrison kwa njia ya kichwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.